Enyi wanandoa, sikilizeni, kifo ndicho meuzi wenu. Enyi wanandoa, sikilizeni, mkifunga nadhiri, ifuateni hadi kaburi, mara mkivunja, kifo ndicho enchuzi wenu.
Kwa nini napiga simu muda wote haushiki? Si unafahamu kuwa mimi natakiwa kwenda kazini? Upo wapi?
Nipo njiani mume wangu. Nakuja.
Natasha, hebu jitahidi uwahi, maana kuna kazi muhimu sana kazini natakiwa kwenda kuifanya. Sawa mke wangu?
Sawa, nakuja mume wangu.
Nakupenda sana mke wangu, nakutakia wakati mwema.
Hii ni wimbo wa majuto, maonyo na laana, uimbwe kwa hisia kali sana. Nadhiri kifungo cha roho, tulifunga mizimu ya mababu. Ulianza kutoka usiku, simu nazima, nalia nasikitika, mababu nisamehe, nilikosea. Ngozi na
Naomba unijibu, unatoka wapi? Unatoka wapi? Eh?
Nisamehe, nisubiri basi kwanza.
Eh? Naongea nawe, naomba unijibu, unatoka wapi? Unatoka wapi? Unatoka wapi? Tosha. Umeanza kuwa malaya siku hizi. Umeanza kuwa malaya siku hizi.
Nadhiri, nadhiri, kifungo cha roho.
Mama, mimi nina matatizo kiukweli. Usiku wa kuamkia leo sikulala nyumbani. Nilikupo gesti. Nilimdanganya mume wangu kuna issue nilifuatilia, lakini kiukweli nimemsaliti.
Ulikuwa gesti na nani?
Nimelala na Feo.
Umelala na Feo?
Ndiyo. Yaani hata sijui kwenye mazingira gani. Yaani hata sielewi.
Hebu subiri kwanza. Yaani sijakuelewa hapo. Kwa nini umelala na Feo?
Nimemkosea mume wangu. Yaani nawaza na kufikiria hapa akija akitambua sijui itakuwaje. Hata sijui nifanye nini.
Yaani kiukweli unanichanganya hata mimi. Nashindwa kuelewa kabisa yani.
Mama mdogo, yaani usije ukamwambia kama niko hapa. Yaani ongea naye lakini sitaki ajue chochote. Sitaki atambue chochote kama nipo hapa. Sawa?
Halo? Habari za huko? Salama tu, mnaendeleaje? Sisi hatujambo. Vipi, mwenzako naye jambo? Ah, wewe upo kwenye majukumu eh? Haya, sawa baba. Mimi mzima. Haya, asante. Uwe na kazi njema.
Anasemaje?
Anasema hujambo. Amekuacha nyumbani na yeye yupo kazini.
Basi sawa, mama mdogo, mimi niache niende. Nenda zangu kwa Fatuma saa hizi. Ila nitakupigia simu tutaongea vizuri. Mimi niache kwanza niende. Sawa?
Haya. Kuwa makini mama.
Nadhiri, nadhiri, kifungo cha roho.
Nakuja kwako na yeye naye unatoka.
Shoga yangu, si unajua tena saizi ndo natoka zangu mahangaikoni.
Sawa, siwezi kukuzuia kwa sababu ndo maisha yako. Nilikuwa naenda kwa kupumzika, maana siko sawa kiukweli. Nahitaji nikapumzike.
Ukalale kwangu?
Ndio.
Mumeo kasafiri?
Hapana, hajasafiri. Mimi mwenyewe tu nataka nikatulize akili yangu.
Unaumwa?
Hapana.
Sasa nini?
Tutakuja kuongea vizuri Fatuma.
Haya, kama leo umejisikia tu kalale kwangu. Funguo nimeweka pale dirishani. Si unajua sitembei na mambo mengi naweza nikaidondosha. Nimeweka pale dirishani tu ukifika.
Basi sawa. Sawa.
Basi baadaye, weka pumzike tu.
Haya.
Niliweka ahadi kwa nguvu ya moyo, katika giza la usiku niliapa bila kuogopa, lakini bahati mbaya ilicheza na masharti. Mizimu ya mababu yakalilia na mapenzi ya kibana. Nadhiri, nadhiri, kifungo cha roho. Ahadi yangu ilivunjika, mateso yamekuwa mguuni mwangu. Nadhiri, nadhiri, naomba msamaha, lakini nimkosea, bahati mbaya nadhiri imenikamata.
Hivi unaweza kuniambia umetoka wapi?
Mke wangu, nisikize nikwambie, naomba unipishe hapo tukaongelee ndani. Hayo mambo sio kuongelea hapa.
Hivi nikupishe uongee na nani? Si unaongea na mimi au? Uingie humu ndani utaongea mwenyewe? Na kuuliza tena umetoka wapi?
Hebu nisikize nikwambie mke wangu, si tupo barabarani hapa, kuna majirani, kuna watu wanaopita, ina maana wote watuone mimi na tunagombana, ni sahihi?
Atuone, atusikie, ni kwa sababu hujielewi. Nimechoka. Usiku mzima ulale uko nje, uhangaike wewe na wanawake zako, saa hizi ndio urudi bila kujua kwamba mke wangu yupo kwenye hali gani, anahitaji kuwa na mwenzake kweli.
Mke wangu, hayo yote unataka kujua, kukuonea huruma, sikuonea huruma, ni kunipisha hivi. Mke wangu, hebu fikiria majirani, watu wa barabarani wapite watuone tunazozana mimi na wewe hapa.
Nasema hivi, hutoingia humu ndani mpaka uniambie ulilala wapi jana.
Ah, okay, sawa. Nimetoka kazini, nilikuwa nimepata kazi ya dharura kule ofisini, nikaona bora nifanye tu.
Watoka kazini? Ah, nigee hizo hela ambazo umefanya usiku mzima, nipe hizo hela hapa.
Nisikize nikwambie la, sawa. Hivyo vitu sio vya kuongelea hapa. Nimekwambia natoka kazini, nimepata kazi mimi usiku, wa bahati mbaya ndo nimefanya. Love, wamesema watanitumia.
Sasa hizi.
Salama, karibu shemeji yangu.
Haya, asante. Mungu anasemaje?
Mazima.
Ah, salama.
Uko utokapo?
Namshukuru Mungu sijui.
Karibu.
Ah, asante.
Mazima nyumbani.
Safi, wewe unaendeleaje mwenyewe?
Kabisa. Namshukuru Mungu.
Naona katoto kama ongea vile.
Mm. Karibu.
Haya, asante shemu.
Karibu.
Vipi?
Safi.
Mambo anasemaje?
Fresh.
Naona nimekuja hapa kuna mgogoro, hujalala nyumbani, nini tatizo?
Jana nilala ofisini, nilipata shift ya usiku, basi imekuwa ni shida kabisa, yani hanielewi.
Nadhiri kifungo cha roho, tulifunga mizimu ya mababu. Ulianza kutoka usiku, simu nazima, nalia, nasikitika, mababu nisamehe, nilikosea. Ngozi na banduka, madaktari wanashindwa.
Habari. Niambie.
Na sasa mume wako umeonana naye kweli?
Hapana, bado sijaonana naye.
Ila kuna kitu mimi nina wasiwasi nacho hapa.
Kitu gani hicho?
Nadira ameshaelewa kila kitu hapa.
Unahisi ameshaelewa kila kitu?
Ndio.
Hapana, mimi mbona leo nimeongea naye. Nimeongea naye vizuri tu na ameniambia amepika chakula, nikisharudi nyumbani niende nikale.
Amesema amekupikia chakula?
Ndio.
Usile chakula, usije ukala hata mara moja. Unajua kwa sababu gani? Mimi nahisi huyu utakuwa ameweka sumu tu kwenye chakula. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Uko wapi sasa?
Mimi nipo kwa Fatma.
Fatuma yule shoga yako anauza mitumba?
Ndio.
Basi sawa, mimi nitakuja hapo, nikifika karibu hapo nitakushtua hapo utoke, sawa?
Sawa.
Sawa, nakuja sasa hivi.
Nadhiri kifungo cha roho, tulifunga mizimu ya mababu. Ulianza kutoka usiku, simu nazima, nalia nasikitika, mababu nisamehe, nilikosea. Ngozi na banduka, madaktari wanashindwa. Nalia nadhiri kifungo cha roho. Umeivunja ahadi, sasa unavuna maumivu. Enyi wanandoa, sikilizeni.
Natasha, mimi nahisi kuchanganyikiwa hapa. Yaani hata sielewi. Mimi naona kama mumeo amejua kila kitu.
Kuhusu mume wangu ile wala nisikusumbue. Yaani kujua mume wangu naona nisikusumbue. Kinachonisumbua mimi hapa ni nadhiri.
Bibi, mimi nimekuja hapa na matatizo kwenye ndoa yangu.
Matatizo gani tena?
Kiukweli siishi kwa amani kwa sasa. Mwanaume wangu amebadilika, amebadilika kupita maelezo. Kuna kitu ambacho amenifanyia sio kitu kizuri.
Kitu gani?
Ananisaliti. Anatoka nje ya ndoa.
Kweli?
Ndio. Tena na bora angefanya huko pembeni. Lakini mke wa rafiki yake, rafiki yake kipenzi, ndio mwanamke aliyetembea naye.
He?
Na isitoshe mwanamke ana ujauzito wa mume wangu mimi.
Ha. Hivi mjukuu wangu, unazingatia mafunzo ya ndoa tuliyokupa na aliyokupa somo wako? Mambo ya chumbani inakuwaje?
Bibi, kila mlichonifundisha nakifanya kwa wakati wake, na vingine pia nimezidisha, lakini mume wangu hana shukurani.
Lakini unajua kuna mengine mjukuu wangu, usafi, mwanamume kula kwa wakati, kumwangalia jinsi alivyo anapotoka, na hata kitanda kutandika. Yaani kuna mengine, kuna vitu vidogo tu vinaweza vikakusababisha mume akatoka nje ya ndoa.
Sio kweli bibi. Kuhusu masuala yote uliyozungumzia, na kuhakikishia sio kweli. Wanaume tu wana tabia chafu. Mwanaume haridhiki na mwanamke mmoja. Ndio maana narudia tena kauli yangu vile vile, bora angeenda kufanyia huko pembeni, lakini sio kwa rafiki yake. Sasa bibi, mimi nimekuja hapa, kuna kitu bibi nataka unisaidie.
Kitu gani tena?
Nataka niweke nadhiri.
He, mjukuu wangu, unafikiria nadhiri ni kitu cha mchezo? Kitu cha matatizo. Ukiweka nadhiri lazima uzingatie. Mmoja wenu akivunja nadhiri hiyo, una bahati, ina matatizo mabaya, unaweza ukatokewa na mambo ya ajabu ajabu. Mjukuu wangu, mbona umekimbilia kote huko eh? Hebu kwanza muangalie kwanza, halafu ndio tutafute maamuzi kama haya. Haya maamuzi unajua ni magumu sana. Mimi mwenyewe binafsi naogopa.
Bibi, acha nifanye tu hivi kwa sababu mi najiamini kuwa nimetulia na nailinda ndoa yangu, maana yule ndo hataki kutulia kwenye ndoa yake. Mi Sina lolote baya ambalo namfanyia. Acha tu niweke hiyo nadhiri. Niko tayari hata kesho.
Mjukuu wangu, unaweza ukasema wewe mwaminifu au mkamilifu, lakini kaje katokea wewe kwanza ndio utakuwa hivyo.
Bibi, kwa mimi hapa hapana.
Unajiamini?
Ndiyo, najiamini bibi. Hapana, siwezi kufanya hivyo, kumsaliti mume wangu. Hawe, siwezi na haitokuja kutokea.
Sawa, inabidi sasa ukakae na mume wako mshauriane, akikubali njoni.
Sawa, hilo limeshapita mbona.
Umeona? Hamna shida mjukuu wangu.
Sawa, mimi basi sikai.
Haya, safari njema, kamsalimie huyo babu. Mwambie akija asisahaulie kuja na ugoro wako.
Haya bibi.
Haya bwana.
Ni ahadi ambayo niliyoiweka. Nimekiuka masharti.
Hapa mimi unanichanganya sasa. Kuna jambo lilokuwa mbele yetu ni kubwa, unaanza masuala ya nadhiri. Hiyo nadhiri imefanya nini?
Feo, usijitoe ufahamu. Tambua ulichokifanya ni makosa. Umefanya makosa makubwa sana. Maamuzi uliyoamua kuyafanya, umenikosea. Umenikosea mimi na mume wangu. Mimi na mume wangu tuliwekeana nadhiri. Hakuna ambaye atakuja kumsaliti mwenzie. Lakini matokeo yake yamekuwa haya. Kwa nini umeamua kufanya hivi?
Natasha, sikiza nikwambie, sawa. Hiyo nadhiri ni imani tu.
Imani gani? Imani gani? Maamuzi gani ambayo unachukua ya? Yale sio maamuzi. Umenikosea mimi. Umenikosea mimi mpaka mume wangu. Kiukweli nakuchukia.
Natasha, wewe unanilaumu tu. Lakini kumbuka ile pia haikuwa maamuzi yangu. Imetokea tu. Wewe si unaona hali iliyokuwepo ile imetokea tu.
Umeshindwa kujicontrol. Eh? Wewe si mwanaume? Eh? Au umefanya malipizo, si ndio? Umefanya malipizo eh? Sijapenda. Kiukweli sijapenda.
Natasha, sawa, mimi nimekuelewa. Ushaelewa? Lakini tunataka tujue hii nadhiri umefanya wapi, umefanya na nani, tufanye nini?
Ni kweli nimefanya nadhiri. Na aliyonipeleka ni Fatuma.
Fatuma gani?
Fatuma huyu rafiki yangu.
Lile anauza mitumba? Basi sawa. Mimi nahisi tuanze kwanza kwa Fatuma. Twende ili tujue jambo gani linaendelea baba.
Enyi wanandoa, sikilizeni, kifo ndicho meuzi wenu.
Enyi wanandoa, sikilizeni,
Mkifunga nadhiri, ifuateni hadi kaburi, mara mkivunja
kifo ndicho mchuzi wenu.
Nadhiri, kifungo cha roho
hakiishi.
Nadhiri.